Assalamu alaikum guys, eh? Unajua hauwezi ukatoa jini kwa kutumia jini mwingine kwa mwili. Sawa? Hauwezi ukatoa jini kwa mwili kwa kutumia jini mwingine. Kitakuramba, utaumia na utateseka. Sawa? Kuna vitu nawaambianga kila siku guys, eh? Kuna vitu nawaambianga na watu wengi naona tu hizi vitu wanazifanya. Naona tu mnazifanya, lakini zitakuja kukukost. Sawa? Niliwaambia ukienda kwa mtu yoyote akuitishe jina ya mamako, kimbia. Wacha mashida zako zenye uko nazo zikuue. Kimbia. Wacha hizo shida zikuue. Huyo ni mtu anatumia jini, anatumia jini kudili na jini mwingine, na haezi akakusaidia. Sawa? Na haezi akakusaidia. Ukienda mahali uambiwe lete picha yako, kimbia. Huyo ni mtu anatumia jini. Watu wanatumia jini, watu wanatumia karims kujua information. Na information yenye wanajuanga ama jini yenye anajua ni ile kitu jana ulifanya ama ile kitu umefanya leo. Lakini ile kitu ita happen kesho, ajui future yako jini. Ana huo uwezo, hajui. Yeye anajua zile vitu ulifanya jana kwa sababu ulishafanya. Na ndio maana anahitaji jina yako akutafute, anahitaji picha yako, anahitaji nguo yako, ndio aende akutafute nayo, apate information, aletee ule mpiga ramli ama ule magician. Guys, hapa itabidi utumie akili kidogo. Akili tu kidogo ndio inatakikana, juu mimi nilitumia akili kidogo tu na nikajua hizi vitu venye zinaendanga. Wakati mwingine unaweza ukasikia umeenda kwa mtu amekwambia tumia kitunguu, mashida yako itaisha. Mashida ya spiritual itaisha. Mwingine tumia damu, tumia mkojo, tumia dawa, tumia hii, tumia hii, tumia hii. Anakwambia mashida zako zinaisha. Sawa? Nikuulize kwa mfano, kama kitunguu inaweza ikarudisha mwanaume ama damu ya hedhi inaweza ikarudisha mwanaume ama ikafanya hizo miujiza inafanyanga, si wanawake wote tungekuwa tulishatumia hizo vitu na mambo ikakuwa shwari? Unafaa ujiulize. Ndio nimekwambia huwezi ukatolewa jini kwa jini mwingine. Huyu jini mwenye anatumikanga utaambiwa tumia kitunguu ama tumia mavi ama mkojo ama hali kadhalika vitu zenye mnatumianga, hata mitishamba utaambiwa utumie. Lakini kama hujawahi kujiuliza hizi vitu naambiwa nitumie, hakuna maombi, hatujamshirikisha Mwenyezi Mungu, zinaweza kufanya kazi aje? Zinafanyanga kazi hivi, wacha nikwambie. Na hapa itabidi mwenye akili ndio atanielewa, ama wale wapumbavu tu wenye wanasikizanga nusu video alafu wanaanza kukomenti hapo. Kwa sababu jini ndio anatoa mwingine ndani ya mwili yako, utaambiwa enda utumie hii na hii, alafu shida zako zitaisha. Utaenda utumie, alafu si wamecommunicate na ule jini mwingine kwa ndani yako kwa mwili. Anaambiwa we toka kidogo, toka hata kama ni miezi 2-3, toka ndani yake, ndio aamini. Amini. Amini kitu ambacho tunataka kufanya ndio kina nguvu. Na the moment utaamini hizo vitu utafanya, si ati zinakusaidianga na si ati ziko na nguvu. Ni ule jini mwenye alikuwa ndani yako ndio ametoka tu, akaambiwa piga raundi kidogo alafu utarudi. Kwa hivyo wewe ule mtu ambaye amekuja kwako ukampigia ramli ukamfanyia hivi na hivi, ataenda na ushuhuda akisema nilienda kwa ule mganga akanitibu na shida zangu zikapona, lakini wale watu wameniroga tena. Sasa wewe contract ilikuwa ya miezi 3 ule jini atoke ndani ya mwili yako, ama contract ilikuwa ya mwezi moja, mwezi ama mwaka, inategemea pia na pesa yenye umemlipa, na inategemea na ile kitu huyo wao wanataka kukitengeneza kutoka kwako. Kwa hivyo ataambiwa atoke, na akishatoka atarudi kwa muda maalum. Hii ni job inakuanga ni contract, sawa? Akisharudi wewe tayari utakuwa umeamini kitunguu, nilikata kitunguu nikadunga misumari, mume wangu akarudi. Baadaye Wameniroga tena, sasa mume wangu ameenda tena. Kwa hivyo utaenda uchukue kile kitunguu ufanye urepeat the same. Wakati una repeat ile kitu tena, unakuwa sasa wewe umetoka kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu, huamini Mwenyezi Mungu, umeamini tumiungu. Uto sasa ni tumiungu twako umeanza kuamini. Guys, hii game inaendanga hivyo. Najua najua wengi hamutanielewa, na mwenye anaweza kanielewa anaweza kaandika hapo kwa comment section. Hii game inaendanga hivi, inakuanga ni job, inakuanga ni mboka na inakuanga ni contract. Unaona, una sign mtu magician anaenda na sign ama mpiga ramli anakuanga anajua ni nini anafanya. So wewe ni venye tu utaamini. Ukishaamini hizo vitu shirki ni hivyo, unakuanga sasa wewe na shetani mko njia moja na mnaenda kwa njia moja, na njia yenu ni ya motoni. Na wewe kujitoa pale itakuwa ni ngumu, na ujui kama umauti wako utakufikia hapo. So kitu yoyote yenye unafanya bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, jua hiyo jiulize maswali mbili, nguvu zenye hiyo kitu itaeza namna gani kama sio Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia tusubirie kwa maombi tu na tukue na subira. Hakuna mahali tuliambiwa ati tunafanyiwa magic vitu zinafanyika saa hizi saa hizi. Mwenyezi Mungu ametuambia tusubirie. Sawa, Mwenyezi Mungu alijua hizi vitu zitakuwa na shetani hata tuacha kamwe. Na mimi nawaambianga mara nyingi, shetani asumbuangi watu wabaya, anasumbua wale watu wazuri. Kila siku shetani akiamka pamoja na wafuasi wake majini, kila mmoja anatumwa kwa kazi yake. Wewe ndio uharibu ndoa, wewe ndio uharibu huyu anajifanyanga kuomba sana, kuamini sana. Wewe enda kwa huyu, ingie kwa huyu mtoto mwenye ajui dhambi, wacha kunywa pombe. Wewe enda kwa barabara uchukue damu. Wewe, yani kila mtu anapatiwa kazi yake. Ni kama venye unaonanga maaskari wakipangwa, wengine airport, wengine traffic, wengine hivyo, ndio majini wanakuanga. Kazi yao ndio hiyo. Na usiku magharibi ndio wanakuanga shifti ya kwanza imeisha, alafu shifti ingine usiku ingie. Ndio unapata watu wanafanya maovu usiku na mchana. Unaelewa? Sasa najua hujanielewa, utatukana tu pale kwa nini, lakini nitaendelea kuwaelewesha polepole mpaka mtakuja kuelewa. Wengi hawataelewa. Endelea kutumia kitunguu kumrudisha mume wako, endelea kutumia makojo, endelea kutumia mavi, al kadhalika endelea kutumia damu ya hedhi kufanya mambo yako. Lakini ujue hapo unasaidiwa na shetani. Shetani anazidi kukuonyesha damu ina uwezo, hedhi ina uwezo, Mimea hazina uwezo. Na ndio wale watu mnakujanga kwa WhatsApp nawaambianga kitu yote yenye unatumia lazima kuwe na maombi. Nawaambianga mimi sina magic, hatuna magic yetu, hatuna nguvu wala uwezo ila kumlilia Mwenyezi Mungu. Na guys, ndio msiweze kupotoka na kupotea njia. Hata maji yenyewe imetosha. Eka maji yako maombi, kunywa, ogea, imetosha. Usiamini kama kuna kitu yenye itaenda kukuondolea hiyo shida yako isipokuwa ni Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Unaona? Huo ndio ukweli ambao utakuuma na ambao utakukosti, lakini huo ndio ukweli. Endelea kutangaza jina ya mamako. Umepeleka jina ya mamako kwa kila mganga. Kila mganga anamjua mamako, kila jini ana ripoti ya mamako. Wakati mamako alikuzaa wewe, alikupeleka kwa majini? Hapana. Huyo mtoto wako saa hizi umemzaa, unaweza ukataka kumpeleka kwa hao wapiga ramli? Hapana. Ni kwa nini unapeleka mama yako? Ni kwa nini unapeleka jina ya huyo mwanaume kijana? Mtoto wako atakuja kufanyiwa venye unafanyia huyo kijana. Wenye mumeelewa, mumeelewa. Wenye hamjaelewa, nitakuja tu tena mpaka muelewe. Sawa? Labda sijui namna ya kuwaelewesha, lakini nitang'ang'ana juu chini, mtajua tu. Mtaelewa. Mungu ndio muumba wa mbingu na ardhi. Mungu anakupatia pumzi tu, anashindwa kukurudishia mume wako. Mungu anakupa afya, anashindwa kukuondoleshea jini mwenye ako ndani yako. Jiulizange hizi vitu. Jiulizange. Before uingie hiyo box, jiulize. Huyu si ni binadamu kama mimi, hizi nguvu anazipata wapi? Kama sio kwa Mwenyezi Mungu, ni wapi binadamu anaweza akapata nguvu? Si ni nguvu tu za mashetani ambao wanajua mwisho wao tu ni motoni. Haya, watu washa sign contract, endelea tu kuwasaidia kufanya madhambi.
Mtakuja kulia wote.